Tuingie kwenye mjadala wa siku.
Funguka Upone.
Sasa ananyima huyo jamaa haki yake kwa nini?
Kuna mtu anashughulika mahali, yani kama alilegea, mwingine anagonga vizuri.
Ape bibi majukumu yenye natakana kwa nyumba mzuri ndio asitoke nje.
Kama ugongi unagongewa.
Funguka Upone.
Mama yangu.
Da, hapa RhumbaRepublik.
Tunafungua simu wazi kwako wewe, nambari ni 0719 012 700, 0719 012 700. Katika mjadala wetu leo hii tunaangazia love versus lifestyle. Uko na feelings, Darius, lakini pia uko na budget.
Ndio.
Unapenda mtu lakini unajua lifestyle yake na lifestyle yako kidogo haziko sehemu zako.
haziko kwenye
Manake lifestyle pale zinakinzana. Na huu ndo msingi wa mjadala wetu leo hii. Sikiza.
Niko kwa relationship ya miaka 2. Tulianza tukiwa broke pamoja, tukipanda matatu, dates ni smoky na soda. Sahii vitu zimechange. Yeye amepata kazi poa, lifestyle imepanda kidogo. Sasa mimi bado niko pale pale, naanza kufeel kama napoteza value. Vibe imechange, si kama kitambo. Najiuliza ananipenda bado mimi ama ile life anaweza pata nje. Juzi alini drop na gari ya job, lakini tangu hiyo siku nasikia distance kidogo. Kindly help. Hii ni love ina grow ama ni mimi naachwa polepole juu ya pesa? Nishauri.
Walai Darius, true story. Mi nakumbuka kuna siku niliachwa. Na niliachwa kwa sababu kama hii hii tu. Ye mwenyewe alianza na alianza hizo story tu. Ah, mi najua sasa wewe vile umepata hiyo kazi ya redio, hata sioni.
Sioni.
Sioni. Pole pole tu.
Vile wanawake wanakurudia.
Sasa mwenyewe hata wakati huo ma DM bado hazijaanza. Sasa akaanza kusema, oh, najua sasa nyinyi mtakuwa ni we utakuwa na mshahara kubwa. Alikuwa anaangalia mshahara. Najua hata matatu sasa utakuwa unapanda. Mwenyewe anajianza tu pole pole.
Mdogo tu.
Sasa kuna siku unajua kazi nazo zilivyo. Ile kadi, ile insurance. Nikawa kidogo nilikuwa mgonjwa, nimelazwa hosi. Nikapelekwa Aga Khan.
Ndio.
Tena pia hiyo hataki. Akasema, oh, kwa sasa wewe. Na hiyo siku ndo by the way aliniacha.
Hello.
Maanake ati nimepelekwa hospitali ya kifahari.
Sikupenda kwako. Ni kadi imedictate uende pale.
Sikupenda kwangu, ni kadi imesema naweza mahali nitaenda. Unaona?
Yeah, na maybe kwa proximity to your place.
Proximity, yes.
Yes.
Akasema kulingana na yeye vile anaona.
Vile naona.
Aoni kama, na by the way it could be true. Darius, it could be true kwamba mawazo yake na vile wewe mbio unazokwenda haoni kama zitaendana vizuri.
Ni
Yeye anataka aendelee kupiga chapati ndondo. Unajua kuna hapo karibu na bus station. Kuna mahali hapo tulikuwa tunaenda.
Sianda.
Sianda. Hey, unajua Hapo ndo tulikuwa tunaenda kukamata sembe.
I know. Hapo deadly. Kwanza hapo choma one, ilikuwa 110.
Unapewa mguu ya kuku bro.
Na kasufuria kako.
Sasa hapo ndo tulikuwa sisi tunaenda kujibana. Unaona kwa bench tumeketi na kasukuma ketu, lakini sasa ati baada ya kupata hii kazi mwenyewe akajichuja tu taratibu.
Ndio.
Is it a genuine reason or is it a not so genuine reason? Wewe unashaurije?
Heri wewe. Mimi nitakupatia changu baadaye after tumshamaliza kwanza mjadala, lakini yangu ni totally opposite.
Oh.
Tuende kwenye James chapter 4 verse 4. Inaongea kuhusu worldly pursuits versus spiritual focus. A lifestyle focused on accumulating wealth, personal pleasures and arrogance is described as enmity with God. Umepata hiyo?
Arrogance.
A lifestyle focused on accumulating wealth, personal pleasures and arrogance is described as enmity with God. James 4:4. Alafu pia kuna ingine kuja Romani pale 12 chapter 1 mpaka 2 inasema instead of selfish lifestyle, believers are urged to present their bodies as a living sacrifice.
0719 012 700. It swings also the other way.
Yes.
Wewe mwanamme pia ukimkuta yule mdada mmeenda vizuri tu lakini akapata madaraka, mtaendana hamtoendana? Jaluo moja.
Dandora.
Hey, jaratengi ilal kanye bwana.
Nyocha dhi Samburu matin lakini aduogo.
Oh, erokamano baba. Sasa Jaluo moja unasemaje baba? Kuna jambo linaleta shida hapa. Hii mambo ya lifestyle. Unaweza date mtu ambaye ako na pesa nyingi kukushinda ama ana kitu kabisa?
Hiyo inakuanga sio, inajua binadamu kiti huwa wana change.
Binadamu huwa ana change.
Unaona vile mnaongea hapo kidogo, kuna wakati unaenda unakaa kwa benchi unakula nini, sasa ukiona tu umeshoot kidogo.
Ehe.
Sasa umeanza kujigamba. Hata ukipita hapo unaona tu hii sio hapa, mimi siwezi hapa. Binadamu ni hivyo.
Binadamu hiyo ndio binadamu, ndo hali yake hiyo, eh?
Akivuka, akikuwa ng'ambo hii inavuka aende apite daraja aende huko.
Eh.
Hiyo ni kawaida ya binadamu titi.
Asante sana Jaluo moja. Nashika nyingine simu. Hello Radio Maisha.
Kiti ni aje?
Fiti bro, uko aje?
Iko fresh barira bana. Sema mambo ni mwake mwake.
Yes, mambo ni mwaki mwaki.
Salimia DJ Darius hapo kando.
Amesalimika baba ye.
Mimi nakuulizaje, wewe unaweza date dem ambaye hana pesa?
Darius, kwanza Titi, wacha nijitambulishe, kuna wala wanijui Levi moja niko Beka Itese.
Yes.
Sasa acha ningie kwa mada hivi. Unaona Titi? Let me tell you, kama unataka kufua nguo kwa nyumba ama kuosha plate utafua. Mimi siwezi. Unaona mimi nitachukua yule mwenye tunatoshana.
Unachukua ule mnatoshana, sio ule ako juu ama chini yako sana.
Ah, yule mwenye ako juu yangu bana, sawa wewe utaanza kufua hapo manguo bana, utafua mpaka utachoka.
Anasema utaanza kufulishwa hapo manguo. Jamani. Okay, tushike nyingine simu hapa Radio Maisha. Halo.
Halo, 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 Adidi.
Kaka vipi?
Poa poa sana mti yangu.
Ndio.
Isaac Kalubao Mreji, Serengani Ruto Farm, Trans Nzoia County. Mimi nasema hivi, je, mwanaume akipata pesa sio rahisi sana aache mwanamke kama ako ni mchochole akaenda na yeye.
Ndio. Okay. Ndio.
Unasikia, sisi wanaume sisi tuko na huruma kwa wanawake, lakini mwanamke apate pesa, wewe mwanaume una hera ndugu yangu.
Yes. Yes. Utaumia.
Aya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 . Wacha nimalizie hapo. Poleni.
Asante sana. Omwami.
Bwakhira.
Bwahira mno.
Habari ya Capital City kijikuu kwa semaje?
Jiji kuu liko salama, Kakamega kukoje?
Kumekonfirm kura ama bado? Kwa yema kwa tetema mvua ndio inanyesha, lakini Mungu anasaidia. Ukiona sibaya shukuru Mungu. Chelsea anasemaje tayari zinasemaje hapo?
Ako salama, labda wewe. Leo simu imeingia, twende kwenye mada straight away.
Nitafutie Sama Mangwana maana Makameruni hapo ukitoka hapo kwa hiyo studio nifunge na watu Makameruni Sama Mangwana.
Safi.
Sawa, utapata Sam Mangwana kwa mpigo tena zaidi. Waithaka unasemaje?
Mimi niko fiti.
Ehe.
Waithaka kwema, tunashukuru.
Very good. Ndugu yangu, wewe ushaiachwa kwa sababu ya mambo ya pesa?
Ngoja, ngoja, ngoja Darius, eh? Hello. There is a time, eh? Nilikuwa chini kidogo kipato, you know? Alafu na yeye alikuwa na tuseme alikuwa na kazi mzuri ilikuwa inalipa, eh? Lakini by this and that nakwambia niliwacha kupitia hilo hilo tatizo.
Uliachwa kwa sababu ya hili hili tatizo.
Na kwa Hili hili tatizo nakwambia.
Kwani yeye alikuwa anatakaje?
Lakini
Yeye alibadilisha lifestyle mara moja alipopata hela nyingi zaidi yako ama?
Wacha nikwambie iko aje, eh? You know, hao watu tuseme mi niko chini, like mi mwanaume mi niko chini kidogo kipato na yeye ako juu kidogo kipato. Sasa anaona ya kwamba so yeye anajukumika kila kitu, so anaona anaweza jisimamia, you know. Lakini sasa sio hivyo, una understand, eh?
Na kupata vizuri sana baba.
Sasa venye aliona yeye ako juu kidogo akasema yeye anaweza jisimamia, anaweza jilipia nyumba, anaweza jifanyia kila kitu, so anakaona mimi ni kama sifai, eh?
Okay.
So hivyo hivyo tu ndio nilioachwa.
Okay. Mara nyingi wanaume hapa wanasema kwamba yeye akipata kipato kikubwa zaidi yako ni kama sasa anaona anaweza kujisimamia, hana haja tena ya kuwa pamoja nawe. Hello Radio Maisha.
Hello, hello.
Mambo?
Niko poa hapa hivi. Ni Fredrick hapa kutoka Bungoma.
Fredrick, unasemaje?
Na ni shabiki mgeni hapa hivi.
Karibu tena sana shabiki mgeni baba.
Nishaingia tayari. Sasa wacha niingie kwa mada.
Yes.
Mimi hapo hivyo kama demu wenye tuseme mimi niko na pesa kidogo na yeye pia yani ako nayo lakini sio sana. Mimi naona hapa haitakuwa poa kwa sababu nimewahi kuwa na mjaluo hapa mgeni.
Ulikuwa si hapo, hatuendi hapo kabisa.
Mbona umeenda hapo?
Ulikuwa na dem, hukukuwa na mja, hukukuwa na kabila. Ulikuwa una push na dem.
Si ndio?
Ehe.
Sasa pia mimi aliniachanga tu kwa hivyo, yani kuna kazi nilikuwa nafanya. Na nilikuwa nalipa mshahara niseme 7K. Sasa nikakuja nikapata kazi ya 10K. Huyu demu akaona tu hapana, huyu jamaa venye anaendelea hivi hakutakuwa vizuri.
Ulipata mwingine?
Ai, bado.
Ala.
Unataka?
Darius ndio plug wa hii maneno.
Akitokelezea na mimi
Anaweza kukusort mara hiyo hiyo.
Wewe niambie kama unataka bro.
Nixon Bet, mnasemaje baba?
Mambo.
Nixon Bet nawe. Haya, Ali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe salamu zangu Mr. Dariel.
Amesalimika baba ye.
Alhamdulillah, nashukuru kwa kusikia sauti yenu pia siku ya leo. Allah azisikie nyinyi kumbe tuweze kuwasikiza kila mara na wape nguvu.
Amin, amin, amin.
Inshallah.
Sasa Ali, wewe wasemaje? Kuna mapenzi na maisha yalivyo kulingana na hela ulizonazo. Hapa wewe unalipaswaje mbarika hili?
Sasa kitu cha kwanza, huyo mwanamke ana wasiwasi.
Ana nini?
Ana wasiwasi ndani ya nafsi yake.
Ana wasiwasi ndani ya nafsi yake. Ehe.
Atulize nafsi.
Ndio.
Sababu ametoka mbali.
Ndio.
Mpaka mahali imefikia.
Naam.
Sasa amekuwa na uoga fulani. Yeye anaanza kuona hivi kuna mabadiliko.
Wasiwasi wake tu.
Wasiwasi yake inamuonesha kuna mabadiliko fulani.
Ndio.
Lakini namna anavyofikiria yeye si namna ule mwanaume anavyofikiria.
Kabisa.
Sasa ni yeye awache wasiwasi na atulize nafsi.
Asante sana Ali.